We Beni, nini kimekupata blaza? Mbona umeloa hivyo blaza? Nini kimekukuta?
Siko sawa Jobu. Naomba uniache kaka.
Beni, yaani umeloa hivyo blaza. Yaani nini kimekukuta? Mbona unatoka kule mia mia spidi spidi. Umeloa hivi hata unioni blaza yako, mshikaji wako, familia, unanipita kizembe. Blaza, nini kimekukuta huko?
Na ndio maana nimekwambia siko sawa. Huu sio muda wa kuzungumzia hayo.
Beni, niambie blaza, wewe ni rafiki yangu mwanangu, umeloa hivyo. Mimi nakuona.
Nimekuambia siko sawa Jobu, niache.
Ai. We. Jobu.
Niache.
Kwani kimekukuta nini huyu jamaa? Dunia hii. Dunia nipishe nipite. Ah, mimi simo.
Unajua nini ndugu yangu Jobu? Naweza kusema nisamee kwa situation ambayo tumekutana nayo jana, umenikutana nayo jana pale. Ile situation niliyokutana nayo jana kaka, sio kwamba nimependa. Nilikuwa nimetoka nyumbani kwa Donata kwa ajili ya kumwomba msamaha. Maanake jana si unajua nilikosea. Kwa hiyo nisema leo basi acha niwahi kidogo na vizawadi hivi nikamwombe msamaha. Lakini kaka, Donata amenizalilisha pakubwa. Kanimwagia maji. Umeona? Ndio maana naona kama nimeloa pale. Kanimwagia maji. Kanitimua kabisa nyumbani kwake kama mbwa. Na adiriki kunitia mwizi kweli mimi kaka.
Pole sana bro. Ah. Wewe usijali. Japo unajua ni yule shemeji alivyokuwa siku ile nilipokutana naye, da alikuwa vibaya mno. Mpaka naogopa unavyoniambia. Umeona? Lakini usijali, utakaa sawa. Yule shemeji najua anakupenda kidogo. Kwa hiyo ni kazi ya familia.
Sasa kaka, ananipenda anadiriki kunimwagia maji. Kwa ina maana yani ina maana kwamba hanitaki tena, hataki kuniona kabisa, anataka kunisikia.
Wewe blaza, hata kama ungekuwa na wewe lazima mngezinguana pale. Yaani usingemuelewa kwa kitendo alichokiona kwako. Imagine wewe umemkuta getoni kwake yuko na mwanaume mwingine tena kitandani, wewe ungejisikiaje?
Hebu sikia kaka, nimekuelewa. Naweza kusema nimekuelewa. Sasa mimi nachoomba kutoka kwako ni kana kwamba uende nyumbani kwa Donata ukaniombee msamaha kaka, na ukamueleze kwamba yule sio mwanamke wangu, ukamuelezee kila kitu. Mimi na imani wewe atakuelewa. Kama ameshindwa kunielewa mimi, basi wewe atakuelewa kaka.
Yaani mimi ndo niende kwa shemeji nikamwambia kwamba akusamee.
Ya, uende kwa Donata ukaniombee msamaha.
Sawa. Ila baba kwa moto sijui kitanikuta nini.
Kaka, wewe Donata nakuamini. Na wewe anajua fika kwamba ni rafiki yangu. Kwa mimi nina imani kwamba atakubali tu.
Yaani kama ameshindwa kukuamini wewe hajaniamini mimi, mimi ni nani kwake? Shemeji ameshindwa kuamini wewe mpenzi wake ambaye mnafahamiana kiundani zaidi, mimi ataniamini vipi? Wewe bwana jishikilie.
Kaka wewe ni mcheshi, sikia. Hebu sikia kwanza. Maana tusiwe tunaongea tu yamalize. Kaka wewe ni mcheshi na anakuamini sana Donata. Ukienda kuongea naye na imani atakuelewa. Wewe kaka, wewe nenda tu ndugu yangu. Atakuelewa.
Sema fresh. Kwa kweli ni mshikaji wangu, mimi nitafanya kwa ajili yako. Unajua hata mimi napenda sana jinsi ulivyokuwa nini. So na mimi natamani kwa kipindi kile ambacho nakipitia wewe, natamani sana uwe vizuri, demo akukubali. Kwa hiyo usijali, mimi nitaenda.
Basi umetisha mwanangu.
Nitaenda mwanangu, usijali. Ilo kaa sawa blaza.
Fresh kaka.
Usizingue tena mwanangu.
Basi poa kaka.
Usimzingue tena. So mimi nikampange kule akubali, afu next time urudie vitu vile vile. Yaani sitakuelewa, yaani awamu nyingine mimi nitajitenga, sitakuwemo.
Sizingui kaka.
Basi fresh.
Poa basi. Mwenye acha niagize ndizi hapo kaka.
Umetisha.
Ah, jamani shemeji yangu nimekuchelewesha mwenyewe.
Usijali. Kila kitu tuko sawa. Na hapa ni nyumbani, kwa sina mawengi, hata nikikaa hapa nikalala hapa safi.
Acha utani.
Ya, usijali. Vipi lakini mko safi hapa nyumbani?
Poa kama unavyotuona.
Mko fresh kabisa. Okay, kumbe jambo la kupendeza. Sasa shemeji yangu, mimi na jambo moja lilonileta. Kwa shemeji yangu nilikuwa naomba umsamehe blaza yangu Beni. Mrudiane, mendelee na maisha, unajua mlikotoka. Msamehe. Na kile kitu sio kweli.
Alafu mimi ulivyokuja hapa nikajua umekuja kwa shida zako binafsi. Kumbe umekuja sababu ya wewe mpumbavu mwenzio.
Ya.
Usitake kuniambia wewe umjui yule mwanamke. Usitake kuniambia kabisa hivyo. Au umekuja hapa kuninafikia? Usikute hapo umekuja tu kuninafikia sababu haiwezekani wewe BFF wake, best yake kabisa, usijue hali ya yule mwanamke na yule mwanaume. Ndio unachomaanisha, si ndio?
Shemeji.
Sikia nikwambie wewe kaka. Usinichukulie poa. Umenielewa? Usinichukulie poa. Alafu kitu kingine, mimi nilikuwa najua na mtu unayejiheshimu. Kumbe takataka tu.
Shemeji, unajua Beni ni rafiki yangu mimi. Sawa? Beni ni rafiki yangu mimi. Anapokuwa na wakati mgumu, anakuwa ananichanganya pia hata mimi. Lakini
Sikiliza nikwambie wewe kaka. Unafiki wa kipumbavu mimi sitaki. Unanielewa? Unafiki wa kipumbavu mimi sitaki. Alafu kitu kingine, kamwambia huyo mpumbavu mwenzio, simpendi, simtaki, simuhitaji. Yaani katika maisha yangu ashaondoka. Kwa hamna kitu kingine kinachohusiana na Donata na huyo Beni.
Shemeji, nakuomba usifanye hivyo kwa sababu unajua mimi Beni alinielekeza kila kitu kuhusu wewe kwamba mmegombana, lakini aliniambia kwamba kilichowafanya mgombane ni kitu fulani na kile kitu sio kweli.
Wewe.
Shemeji, nisikize mimi.
Wewe. Wewe. Ukitaka mimi niwe sawa na wewe ndani ukitoka uwe sawa.
Nisamehe.
Sitaki kuniambia hivyo vitu vyako vya kipumbavu. Cha kunisaidia mimi. Toka nyumbani kwangu.
Shemeji, nisikie.
Toka nyumbani kwangu.
Shemeji, usifanye.
Nimekwambia toka nyumbani kwangu.
Shemeji, dakika hizi mbili za
Unataka nikutoe kinguvu? Utatoka au nikutoe?
basi shemeji, basi shemeji, sio ugomvi.
Haya, toka.
Naondoka mama. Naondoka.
Wewe kaka vipi? Toka.
Samahani shemeji.
Wote tumeamka na furaha zetu asubuhi yote hii. Sio nataka nikaribu sherehe ya rafiki yangu, yaani hata simuelewi huyu kaka. Nije nikuone tena hapa nyumbani kwangu utanitambua mjinga wewe. Asante Mungu nimekukuta wewe malaya. Huyo malaya mwenzio nimemkuta.
Malaya mwenzangu nani?
Wewe dada kumbe jinga. Mimi nikajua unajielewa. Wewe mwanangu unaishi na nani?
Mimi naishi na kakaangu tu.
Ukaka huo kuyo. Kaka chumba kimoja. Kaka mnalala godoro moja. Ndo kaka. Sasa mimi sijajia hayo yote. Mwambie huyo malaya mwenzio. Habari za kuja kuniletea nzi pale nyumbani kwangu sitaki. Habari za kuja kunichafulia uwanja wangu mimi sitaki. Si ameamua akikupata wewe ndo mmaliza kila kitu. Labda unampa ambavyo mimi nilikuwa simpi. Sasa mwambie ni marufuku kuja nyumbani kwangu. Maana kitakachofuata ukoo wake mzima utanilaumu. Alafu na
Kapata tumaini, safari kaendelea kwa msaada wa Beni, maisha yakaanza upya kwa Ana.
Shemeji yangu Nancy,
Abe shemeji.
habari ya sasa hivi?
Nzuri. Salama shemeji, karibu.
Asante shemeji. Yaani kiukweli shemeji, rafiki yako Donata ananiumiza sana kichwa changu.
Kwani kuna nini kimetokea?
Kuna mwanamke ambaye nilimsaidia tu, nilimkuta barabarani hana sehemu ya kwenda, hivyo mimi nibidi tu nimsaidie. Sasa yeye akaja nyumbani akamkuta yule mwanamke, moja kwa moja akajua yeye yule mwanamke ni mwanamke wangu mimi, kumbe yule binti alikuwa tu kwa lengo la kumsaidia, na amekataa kabisa kunielewa. Nataka kuiona hata sura yangu. Nimejaribu kutumia juhudi zote, kufanya mbinu zote, nimemtuma mpaka rafiki yangu Jobu, lakini bado hajaelewa. Na hii raundi ya saizi, wewe najua ni shoga yake, lazima akuelewe. Kwa nilikuwa nakuomba sana shemeji yangu, niko chini ya miguu yako, naomba kuongea na Donata apate kunielewa.
Kwani shida ni hiyo hiyo au kuna kingine?
Shemeji, shida ni hiyo hiyo tu.
Basi shemeji, nitaongea naye.
Basi sawa shemeji, mimi acha nikuache.
Sawa shemeji.
Na mbona leo kama hujafungua?
Ndio nataka kufungua sasa hivi.
Ah, sawa. Basi sawa, mimi nikuache shemeji yangu.
Sawa shemeji, karibu.
Haya, baadaye shemeji.
Haya shemeji.
Hello guys. Umekuwa ukijiuliza ni wapi ama sehemu sahihi kwa ajili ya kurekodi nyimbo za audio zilizokwenda shule. Basi hata leo kufafanue zaidi. Ni wale wale BM Studio ambao wanapatikana njia panda Nembela. Au majamaa bei zao ni kitonga mno na bei zao ni poa mno. Wanapatikana njia panda Nembela. Namba za simu hizo hapo kwenye skrini yako, unaweza ukawacheki majamaa kwa ajili ya kufanya kazi yako ili iwe bomba zaidi. Au majamaa wanajihusisha masuala ya kurekodi nyimbo za dini, bongo flava, kwaya na kadhalika. Au majamaa kazi zao ni bora na ni bomba mno. Usiache kuwacheki namba hiyo hapo kwenye skrini ili kwa ajili ya kuwasiliana nao, kwani sisi tunasema BM Studio ndo habari ya mjini.